Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Projestus, natokea Rubya. Nazaliwa katika familia ya mzee Projestus Salvatori. Nimezaliwa mwaka 1993. Nilelewa na baba na mama kuanzia nikiwa mdogo mpaka miaka 10. 2010 babangu akawa amefariki nikiwa darasa la 3. Hapo nikaitwa na shirika la Umliza, akaanza kunilea pamoja na mama. Nikakua, nikasoma darasa shule ya msingi nikaa nimemaliza. 2009 nikaa nimemaliza darasa la 7. Nikabahatika nikafaulu, nikaingia form 1 Rurongo pale. Nikasoma mpaka form 2, nikafanya mtihani vizuri, matokeo yakaja ya form 2 nikiwa nimefaulu. Lakini katika hayo masomo kuanzia 2010 mwezi wa 7 ndo nikapata mkaka, tukawa tumependana. Mwenyewe alikuwa anasomea hapa Umula Sekondari. Tukawa tumependana, mnajua na mambo ya ujana. Tukapendana form 2 nikasoma. Mwezi wa 12 tukawa tumeingizana katika vishawishi. Nikampenda, tukapendana. Siku hiyo tukawa tumefanya tendo. Bahati mbaya siku hiyo ndo nikapata mimba. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 12. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Tukawa tumependana, tukafanya tendo, nikapata mimba. Tangia siku hiyo nikaa tu ndo mwezi wa kwanza ukafika. Matokeo yakaja form 2 nikaa nimefaulu. Kumbe nina ujauzito wa mwezi mmoja. Ujauzito wa mwezi mmoja mimi ndo nikaa tu, hali ikawa inaanza kunibadilikia, nikamwambia kaka huyo mvulana sasa kwamba nina mimba yako. Mvulana akawa amenikataa, akasema mimi sikujui, sikutambui. Akawa amenikimbia nikiwa na miezi mmoja. Mpaka mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne nikawa nimefukuzwa shule. Nikaitwa pale Umliza, akaanza kunihoji kwamba una mimba, akaanza kuna na wakatalia kwamba mimi sina mimba. Lakini alipofika hatua tukaenda pale Lwantege nikapima kweli nikawa na mimba. Nikafukuzwa shule, Umliza akanileta mpaka hapa nyumbani, nikakaa na mama. Ananiuliza mvulana yuko wapi? Akasema mimi mvulana ashanikimbia, nitambui tena. Nikakaa tu nikalea mimba. Miezi ikafika ikatimia, nikajifungua salama. Sasa mwanangu ana miaka 4 sasa hivi ndio ameshatimiza. Ikiwa mwaka 2013 mwezi wa 3 tukaitwa Umliza pale kwenye shirika. Akasema wanahitaji watu wasichana ambao wamejifungua wakiwa nyumbani ili wasomeshwe. Nikaenda pale, kaa nasoma, tukaanza kusoma sasa. 2014, 2013 hiyo ndo tukawa tumeandikisha majina ya kwenda kusoma. Tukaanza kusoma, tukasoma, ikawa tumechelewa kusajili ili tufanye mtihani. Tukawa tumechelewa huo mwaka wote, nikawa nimaliza nasoma, namwacha mtoto akiwa na miezi 6 hapa, namwacha na mama anasoma, naacha asubuhi, naamka asubuhi, namwandalia mtoto, nafua, namaliza. Saa 4 naanza safari ya kutoka hapa mpaka shamba. Kana hiyo ni changamoto. Kama muda mwingine nikiingia darasani sisomi vizuri, namfikiria mtoto kwamba alikuwa kwamba analia au yani unajua na mambo ya kuwa na mtoto na kusoma. Lakini nikajitahidi nikasoma huo mwaka nikawa nimemaliza. Huo tumechelewa kusajili mtihani mwaka huu hatukufanya. Nikasoma mwaka 2014 ndio tukawa tumeenda tukasajili tukufanya mtihani. Lakini hapo na mimi hapo mtoto bado ananyonya, nikawa nakata tamaa, akasema mimi mama nitaacha kusoma. Maana na mtoto ameanza kudhoofika kwa kukosa kunyonya muda mrefu, ananyonya tu usiku. Akasema mwanangu jitahidi. Hii ni yaweza kawa nafasi yako, naweza kufaulu kama umepata nafasi. Kana nipa moyo na mwendo ni mrefu kutoka hapa hadi shamba, lakini kana najitahidi.
Sawa, mazingira ile ilikuwaje?
Kwanza mimi sikumwambia mama kama mimi. Maana pale Umliza kuna huyu dada Litness. Ndo alinituma nikatoka pale shuleni, alimtuma kaka Steven. Kanifuata shuleni, nikaenda pale Umliza. Hapo mama alikuwa hajajua kwamba mimi nina mimba wala nini. Nikaa nimeenda pale Umliza nikaitwa, kaniuliza, "Nata una mimba?" Kana mkatalia. "Nata una mimba?" Akasema hapo ndo nikaenda pale Lwantege kupima. Nilipomaliza kupima wakaniambia una namba ya mama?
Akasema ndio. Ndo dada Lightness aliongea na mama kumuelezea jinsi gani mimi na mimba. Mama akaanza kapo, alikuwa ndo anaumwa mama, kwa na vidonda vinamsumbua kweli. Walipomwambia kwamba mimi nina mimba, hakushtuka. Yani yule dada aliongea naye kwa kumshawishi ili mama asikadhalike sana. Alipomwambia mama na mwenyewe akawa muelewa. Dada Lightness akanipa, akaniambia basi hapo uende nyumbani. Nilipokuja hapa nikamkuta mama hakukasirika sana, kusema kwamba amekasirika sana kutaka kunifukuza, maana yule alikuwa ameshamshawishi kwamba wewe kaa naye, ikifikia hatua mpaka ajifungue, akishajifungua sisi tutamrudisha shule, na ile ikampa moyo kwamba huyo anaweza kuwa kaendelea na shule.
Okay, lakini wewe ulijisikiaje kwa mama, kwa baada ya mama kwamba mama amejua?
Kwa kweli sikujisikia vizuri, maana mimi nilipokuja kutoka pale Umliza kumuogopa mama, sikufika kwanza nyumbani. Nilifikia kule kwa bibi, yupo pale Kashenshero ndio nilifikia. Mama akawa amemtuma mdogo wangu, njoo nenda ukamlete.
Okay. Na mabinti wengine wanaingia kwenye vishawishi na vijana kwa miemko ya mwili au kwa kukosa kitu, kwamba labda anampa hela au nini. Wewe nini itakuwa ilikuwa nini?
Kwa kweli na tamaa hiyo ndio inafanya tuingie katika mapenzi tukiwa wadogo, kwa upendo wa wavulana. Tamaa. Mwamko wa mwili unaweza ukawepo, lakini ukawa sio sana kama tamaa.
Kama tamaa ya kupata nini ambacho kinakuwa kinakosekana nyumbani nini?
Yani kama unaweza kuwa na tamaa, kama unaweza ukaona marafiki yako ana kinguo kizuri, kasema na mimi naweza nikakipata hicho, hapo ndio unajiingiza tayari katika hiyo nani.
Sasa wanafunzi ambao wanakuwa wanasoma, kama mwanafunzi yule alikuwa wanakuwa na hela za kuwapa mabinti wadogo kama wanafunzi nje ya watu ambao sio wanafunzi au sawa kama wanafunzi.
Wanafunzi hizo tu anachokupa kidogo kidogo ndio unaona kwamba hiyo inakutosha.
Okay. Sasa wewe unaweza ukawaeleza nini wanafunzi ambao wanasoma ambao wako kwenye madarasa ambayo wewe uliishia?
Mimi ninachowashauri, ninachowaomba waache tamaa. Yaani tamaa ndio kitu ambacho kinatufanya sisi wadada tuingie katika hali ambayo mimi nimepitia. Tamaa.
Sasa wewe labda kwa kubeba ujauzito ukiwa mdogo, wewe unaweza kusema imekuathiri vipi, imeathiri vipi mpango yako ya maisha?
Kwa kweli imeniathiri sana, maana wale niliosoma nao nikiwaona sasa hivi wapo ndio wanaingia vyuo. Hiyo inanipa yani inanikosesha raha, maana na mimi ningekuwa katika wale walio katika chuo, angalau ningekuwa na nafasi nzuri. Ningesoma, nisingekuwa katika haya maisha ya kuwa na mtoto. Wakati na mimi pale kipindi nilikuwa mtoto na mimi nikapata mtoto. Hiyo ilikuwa inaniuma sana.
Okay. Na labda sasa mtoto ameshapatikana, lakini mtoto wako unampenda na nini, na mtoto kwa jina umempa jina gani la ubini wake kwa mzazi
Mzazi upi?
wake, yaani mzazi wake wa pili umempa babake au umemfanya?
Babake.
Sikusema huyu kijana amekataa.
Nilimpa jina la babake.
Okay. Kwa hiyo huyo kijana, hebu tueleze huyo kijana sasa yuko wapi?
Kwa sasa hivi siwezi nikajua kwamba yuko wapi, maana wao ananiambia yupo nyumbani kule Ngote, muda mwingine ananiambia ati yupo Bukoba. Kwa hiyo sijui kwamba yuko wapi, yani sehemu alipo sasa hivi siwezi nikaelewa.
Lakini alishamaliza masomo. Alimaliza form 4.
Lakini sijui kama alipata nafasi ya kuendelea. Hapo ndo sielewi.
Okay.
Kipato kwanza. Yaani hapa ninapotengeneza sweta, mimi mtaji wangu ni mdogo sana. Maana nategemea mtu aniletee kama shilingi 5,000 iwe kama ndo ile anipe 5,000 niende nikanunue uzi alafu nje nimtoe kama 3,000. Yaani kianzio ndo sina.
Okay.
Kianzio sina cha kujiendeleza mimi kama mimi.
Okay. Na maisha ya kutunza mtoto yakoje?
Ndo haya tu ya kama nikipata hiyo 5,000 nikatengeneza sweta nikanunua hizo uzi, nikatengeneza sweta moja napata shilingi elfu, yaani faida yangu ni elfu kama 2 au 1,000. Nikipata hiyo 1,000 ndio hiyo nikitengeneza kama sweta 5 sina 5,000 mfukoni. Hiyo ndio natunza kumtunza mtoto, na sasa hivi yupo shule namsomesha hivyo hivyo tu kidogo kidogo ninachokipata.
Okay. Yuko shule gani? Yuko
Sasa hivi yupo awali ndio ameanza na miaka 4.
sasa hivi ameenda, sasa hivi yupo.
Sasa hivi yupo.
Okay.
Pale tukiwa ndani ulikuwa umezungumzia issue ya mtu kusaidia masuala ya kuendelea kusoma. Hebu pia
Napoamka asubuhi, yaani kila kawaida naamka saa 12, namuandaa mtoto ili aende shuleni. Lakini nikimaliza hizo naanza kufanya usafi wa nyumbani, naingia kulima, kama kulima mashamba ya kupalilia. Nikitoka huko kama saa 4 ndo naanza kufanya mambo yangu ya sweta, kufuma sweta. Nikimaliza, na hiyo si kwamba nafuma kila siku, hapana. Inategemea kama mwezi kuanzia miezi ya kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 tuna kazi, tunakuwepo tu nimekaa. Lakini ni kwa sababu sina mtaji. Ningekuwa na mtaji ningekuwa nafanya kila mwezi nilikuwa nafanya, lakini kwa kuwa sina mtaji nategemea niletewe ndio nianze kufanya. Kwa kuwa ningekuwa na mtaji ningekuwa naweza nafanya, naenda na magulioni nauza. Lakini hapo nategemea kwamba mtu akiniletea ndio ninafanya kazi hapo hapo, ndio nafanyia hapa nyumbani. Nafanya kwa kusubiri mtu aniletee. Kwa kuwa ningekuwa na mtaji hapo naweza nikawa nafanya kila siku. Lakini muda mwingine namaliza na miezi 3 4 sifanyi kazi. Mashine nimetunza ndani.
Kwa hiyo mtu angetaka kusaidia afusaidie nini?
Hasa mtaji.
Unachoona.
Mimi naitwa Deorata Ruchungura. Naitwa Deorata Ruchungura. Ni mzazi wa mtoto anaitwa Enata Projestus. Ina maana Ruchungura ni mume wangu ambaye ni baba yake.
Sawa, labda huyu mtoto kitendo cha kubeba mimba akiwa shule, wewe kama mzazi ilikuathiri vipi?
Kwa kweli kimeniathiri vibaya mno. Kwa sababu mimi baba yao alifariki wakiwa wadogo. Nikaendelea mimi kuwalea. Mzazi mmoja. Natafuta kidogo, nyumba hii ilikuwa bado haijaezekwa. Najenga nyumba na wasomesha watoto. Baada ya mtoto wangu kubeba mimba kweli niliumia sana. Na kakipato nikokuwa nako kalipotea. Kwa kuwa yani watoto wangu nilikuwa nawategemea niwalee alafu waje wanilee mimi. Sasa hapo kila kitu kimeharibika. Malengo yangu yalikufa. Kwa hiyo
Sawa, sasa kwa mfano binti kama huyu unafikiri anaweza kusaidiwa nini?
mimi ninachokiona kitu cha kumsaidia sana, apewe mtaji. Nimebahatika kumpatia hii mashine, lakini sasa hivi kazi zake haziendi vizuri kwa sababu sina hela tena ya kufanyaje, kwa sababu nina wadogo wengine. Kuna mwanangu ameenda chuo, ni mimi mzazi peke yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina hata hela ya kumnunulia ile zile nyuzi za kuendeleza. Kadogo ninako kapata tunakagawana ndani humu. Kwa hiyo naomba wamuongezee mtaji, anunue nyuzi, apate hata anaweza hata akapata watoto wengine wa kufundisha. Lakini akiwa na mtaji vitu vinaenda vizuri, anapata nyuzi inakuwa ni nyingi.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.